Karibu kwenye Lokoma Radio Online pamoja na TV, na asante sana kwa watu wote ambao mnaendelea kusubscribe for our YouTube channel kuwa kwanza kuweza kupata taarifa muhimu na interview exclusive kutoka kwa mastaa pamoja na watu wenye ushawishi, lakini pia wengine labda pengine wamefanya jambo muhimu kwenye jamii yetu. Mimi naitwa Aloy Sazia, Aloy Sazia, unakuwa ni moja kati ya marafiki zangu, na asante sana kwa yoyote yule ambaye anaendelea kusubscribe for our YouTube channel kupata exclusive time kama hizi hapa. Okay, na leo niko na moja kati ya vijana ambao wako kwenye industry ya muziki, I mean sanaa ya Tanzania kwenye upande wa uimbaji, lakini pia nakumbuka kijana huyu akati anaanza industry, naweza nikamtaja kwenye level ya umri kama kina Dogo Janja, Young Dee, Aslay pamoja na wengine, na tulianza kumfahamu kwa umaarufu wake wa wimbo ambao pengine labda ulikuwa na AGL. Nazungumzia wimbo unaitwa Mburula, na hili ni zao kutoka A-Town, City Stand Up. Ni aje, uko poa?
Sana sana sana.
Unaitwa Juru.
Naenda kama Juru.
Yes. Karibu sana Juru.
Asante sana.
Hongera, naona umewakilisha culture kabisa hapo ya Kimasai.
Yeah, true that. A series in the house.
Yeah? Yes.
Yeah.
Na unapozungumzia A-Town na hizo vitu kabisa kabisa. Hongera. Na mimi nimeanza kukufahamu miaka mingi nyuma iliyopita, like more than 60 years ago.
Asante. Yeah. Yeah.
Eh? Kitu kama kile pale.
6 years ago.
60 years. Na ule wimbo wako wa Mburula.
Mbona.
Nani alifanya ile production ule wimbo?
Mason Selector, shout out to him. Mason ndo aliproduct, yani producer ambaye alinitoa yani street, si unajua?
Yeah. Fresh from.
Alinitoa street. Nitoka zangu Arusha katika hustling, akutana na Mason pale. Akanifanyia ile nyimbo. Mungu naye akafanya yake, maana nyimbo ilienda tu yenyewe.
Okay.
Yeah.
Oh, that's
Lakini Mason yeye alishiriki kwenye kutengeneza ule wimbo.
Oh, Mensen Selector. Mensen Selector. Sasa hivi yuko wapi Mensen?
Yupo South Africa.
Alifunga kabisa studio yake hapa.
Kule pia anafanya production. Yani nikichati naye simuulizi kuhusu huku, namuuliza kuhusu yale yaliyo yanaendelea nayo kule, maana alikuwa anataka aishi kule. Sasa sijui nini kinaendelea, maana muda sana kidogo sija.
Okay.
Tangu alivyofiwa, ujue Meseni alifiwa na
Mike, ongelea Mike.
babake na mamake katika mwaka mmoja, afu yeye wale ndo walikuwa wanampush yule Meseni. Mimi nilikaa naye, yani namjua vizuri. Kwa hiyo labda alipata time ya kwenda kupumzika kidogo, vile ana dada na nini, yani life ina mambo mengi.
Okay.
Yeah, sijui ndani yake ana nini, kwa nini aliondoka Tanzania sifahamu.
Oh. Labda inawezekana labda ni kutokana na hiyo hali ya kupoteza wazazi wake wote wawili, labda pengine ndo iliamua kutoka kwenye uso wa nchi hii ya Tanzania. Anyways, kwa mtu ambaye asikufahamu sasa hivi, Juru ni kijana wa namna gani?
Yeah. Ni mcheshi, yani actually mi napenda tu utani. Napenda sana utani, vitu vingine kukasirika nini, kila mtu anayo ya kwake, lakini mimi wanaonijua nikaa napenda kufurahi.
Yeah.
Juru ni mtu anapenda kufurahi, ndio maana hata muziki wangu unaona ni katuni, ndio maisha yangu.
Mziki unaofanya ni mziki wa aina ya cartoon.
Yeah, rap cartoon, yani yeah.
Rap cartoon. Ambayo kwa bongo hapa ni kina nani ambao wanafanya aina hiyo ya muziki?
Alifanya zamani, walikuwa wako wanaofanya, ila mi nafanya level ya Nura. Mimi Nura ni msanii wangu, nampenda sana, Baba Style.
Nura, Baba Style.
Yeah.
Nura miongoni mwa watu ambao pia waliamua kususa game kabisa ni Nura, na akaamua kwenda Shinyanga huko.
Yeah. Yeah.
Nafikiri ana biashara zake ambazo anafanya.
Yeah, yupo Shinyanga kule anafanya mambo yake mengine.
Unahisi ni kwa nini inafikia hatua mpaka watu wanaamua kustop vile vitu ambavyo Mungu aliwapatia talanta?
Nura sana sana ni familia yake, sio yeye. Nura anao mambo katika familia alikuwa alipewa time katika story ambayo inajua kwa Nura kwamba unafanya mziki, fanya hivi, akajipa muda fulani. Kuna yeye alikuwa anataka malengo yake ya kuyapata, kwa hiyo familia yake labda ana biashara zingine, ndio maana yani waliofanya anakaa kule ni mambo yake ya familia yake mwenyewe na kazi, ana yuko fresh tu Nura.
Okay.
Yeah.
Wewe pia kuna kipindi Tukawa hatukuoni kabisa.
Yeah.
Ni nini ambacho kilikuwa kinasababisha?
Kuna sanaa sio kazi kama wewe sio msanii mkubwa. Yaani ukiwa msanii mkubwa kuna mambo yanakuja ambaye kama una nguvu, unajua maisha ni kupanda na kushuka.
Okay.
Mimi katika sanaa wakati natoka ilikuwa hamna mitandao, hamna nini, na vile mimi alikuwa vitu vyangu.
Okay.
Kwa hiyo kilichonifanya nitulie ni kusoma hivyo vitu. Unajua ni sishindwi kurekodi, kufanyaje nikatoa nyimbo, lakini zinaishia kwa ndugu zangu na nani na nani. Ilikuwa inapaswa nijue kuna nini, yani mambo sijui social media nini nini nini.
Yeah.
Ilitakiwa ukae usome mchezo, ufanyeje. Yani lazima usome katika kitu chochote unachokipenda, biashara yako yoyote lazima uiboreshe kila siku ili uende kiushindani.
Okay.
Kwa hiyo nilitulia kwa ajili ya kuboresha vile ambavyo vilikuwa vipo katika mziki wangu. Sio tu kuimba ndo uwe star. Kuna vitu, hii ni biashara sasa hivi.
Okay.
Kwa hiyo kwenye kila duka mtu anaweka biashara inaotoka.
Okay.
Huwezi ukajaza vitu vina expire vina nini havitoki. Kwa hiyo ndo hicho nimeangalia nini natakiwa dukani, watu wanataka nini. Yeah.
Okay. Ilishai kukutokea ukakata tamaa kutokana na kile ambacho labda pengine unakifanya? Labda kuna hali fulani ambayo pengine labda ulishai kuipitia kwenye career yako ya music?
Mimi kwanza kitu nachoshukuru sijawahi kukata tamaa, kwa sababu kwanza familia yangu, mimi hujua mimi familia yangu, mimi napendwa sana kwetu.
Okay.
Kwa hiyo amna yani kitu inaweza ikanifanya yani nikatoka kwenye reli, yani amna kitu chochote kinaweza kunikatisha mimi tamaa. Labda ungekuta siko na familia yangu, sina nini, familia yangu inanipa nguvu sana.
Nice one. Hongera. Na ukiona kama kuna mtu ambaye anapewa support kwenye familia yake kwenye kile ambacho anakifanya, maana yake tayari uhai upo kwenye kile anachokifanya. Hongera sana kwa hilo.
Thank you bro.
Kwa level ambayo uliokuwa nayo na umri, hukuwahi labda kujiuliza labda pengine labda ulimaliza shule wakati ulikuwa unaingia kwenye muziki?
Yani mimi form 4 matokeo yanatoka tayari, nyimbo iko redioni.
Kwa sababu kuna ngoja kidogo. Kwa sababu kama mlianza wote na umri huo wa kina Dogo Janja, vijana wengi walikuwa wakikimbia kwenye industry na I mean, wanatoka kwenye elimu shuleni, lakini wakawa wanakimbilia muziki wakiamini ya kwamba kuna mafanikio ya haraka haraka.
Yeah.
Kwa jinsi ambavyo ulikuwa umeanza na ulikuwa kwenye umri mdogo, umri ambao labda pengine ulikuwa unatakiwa uende shule, lakini tayari ulikuwa umeshaingia kwenye mambo ya umaarufu.
Yeah.
Ulimaliza shule?
Chuo niliachana nayo. Yani mimi nilikuja Dar kwa ajili ya kupiga zangu hapo Kilimanjaro, ndo nikakutana na Meseni baada ya kumaliza form 4.
Okay.
Kwa hiyo ndo safari ilipoishia huko huko.
Haukutamani tena kurudi shuleni?
Mtu anasoma ili aje kupata hela. Sasa nilianza kupata hela, ilinichanganya kwa kweli. Ilinichanganya kipindi. Ni hatari.
Kwa hiyo ulivyoanza kupata pesa, shule ukaiweka pembeni.
Yani kwa mfano nikwambie, kuna mwanafunzi tuseme yuko chuo, anaelewa maisha ya chuo. Unakuwa unapambania mwaka mzima kwa pesho 800,000. Mimi kwenye stage dakika 3 nachukua hela zangu kibao. Yani hiyo ilikuwa ina, yani si rahisi je nionyeshe kwamba huku mbele yani chi unachokipambana kama serikali tu inataka kukopesha 800,000 kwa mavitu kibao. Nishapata njia yangu, napata hela zangu hizi, bora nipambanie hichi kitu changu. Unajua kama Ulaya mtoto akiwa na talent unapelekwa kufanya kitu unachokitaka. Lakini pia mimi siku disappoint wazazi wangu kwa sababu waliposikia nyimbo walipenda.
Okay.
Yeah, yani wenyewe walikutana nayo tu basi ikawa fresh. Hamna mtu tena aliuliza unaendeleaje na shule wala nini, naulizwa muziki wako vipi. Umeona? Ndio kilichokuja kuwa.
Kwa sababu ndo ilikuwa inaleta pesa kwa haraka.
Hakuna mtu tena aliwahi kuniuliza tena.
Okay, so wakati huo unapata hizo shows za pesa, ni kwamba kuna baadhi ya pesa ambayo ulikuwa ukipelekea wazazi, na ndio maana hawakutaka tena kujua swala la shule
Yeah, hiyo si lazima ujue. Yeah, walikuwa ni matokeo nini nini, yani hakuna mpaka leo hapa wataangalia ndo sijui wataniuliza nafikiri baadaye. Sikuwahi kuulizwa imekuwaje. Yeah.
kwa kipindi chote cha miaka yote.
Niuliza, yani haijai kuruhusu. Wameona talent yangu, labda huenda wakawa wamesema hii ni si, hawa ni si ni Watanzania, huyo kutakiwa tumpeleke huku. Huenda ikawa labda hata tumemchelewesha. Maana wanasupport katika ninachokifanya.
Okay.
Kwa hiyo ingekuwa ni wanakomana shule wangenirudisha wanichape nisome.
Okay. Okay, sawa sawa. Sasa hivi una umri gani?
29.
29.
Yeah.
Okay. So ni nani, kumbe ni kijana kabisa. Na Juru umeoa sasa hivi?
Yeah. No.
Wala watoto bado?
Nina mtoto mmoja.
Aha, okay, safi sana.
Lakini sio mtoto wa kwenye mziki.
Ni mtoto wa?
Mtoto wangu ambaye nilikuwa naye tu, yani kabla sijajuru wala nini. Maana kijana wangu ana miaka 13 sasa hivi. Yeah, form 3 ni story ndefu, hiyo ni mambo yashapita. Yani kwa hiyo mimi maarufu haujawahi kunipa challenge nikarundika watoto. Watu wasije wakaona kama ndo nikaja nikampata mtoto sahihi baada ya
Kwa huu ni mwili tu, lakini umri pia nani, miaka 29 tayari ni kijana mkubwa ambaye anajielewa nini anachokitaka na nini anachokifanya, sio?
yeah.
That's really nice.
Yeah.
Ukiwatazama wenzako hivi kwenye ambao labda pengine umekuwa nao kina Slay, umri huo, kina Dogo Janja ambao ni sasa hivi wanajiita Janjaro, Country Boy, kina Country Boy, nini ambacho unakiona?
Country boy my yeah. Mwanangu country. Kuna wa kuwapongeza. Yani unajua wamepata mafanikio kama Country Boy ni inspiration sana kubwa kwa vijana wengi. Napenda kumzungumzia Country Boy maana ni mtu ninayemjua. Janja tumetoka naye lakini sijawahi kuwa naye. Si unajua, lakini Country ni mtu
Lakini wote town.
lakini yani hajawahi kuwa mwanangu sana tukafanya vitu kama Country Boy. Kwa hiyo ni mtu kama Country kaso yule chali sana.
Okay, long time.
Yeah. Na bado ataenda mbali sana. I know him. Yani tuombeane maisha yaendelee.
Mnapigaga story wenyewe.
Yeah, hatuna shida na Country. Hata story sio kwamba tumepigana simu nini, lakini kila tunapokutana kama tulikuwepo saa ile, ya maisha yetu yanaendelea.
Okay.
Sasa hii haina ile mambo, hey, unafanyaje nini, kila mtu ana mambo yake, majukumu nini nini, mambo yashaenda sasa.
Sawa sawa.
Yeah.
Country yuko wapi siku hizi? Mpaka juzi nimeongea naye akaniambia ona naingia studio tena.
Yupo
Nikasema kijana mambo mengi
studio anaingia studio Country si ana machumba tu.
ya studio.
Ya studio anarekodi popote Country Boy, nyumbani wapi wapi. Yani sasa hivi kurekodi sio issue, watu wanarekodi tu nje. Si unajua imeshakuwa kawaida.
Kawaida sana, safi sana. So sasa hivi unafanya nini?
Sasa hivi nafanya muziki kabisa.
Umerudi tena? Miguu yote ama ni ile nusu nusu?
Yeah. Nimerudi kabisa.
Ulikaa kimya kwa muda gani?
Miaka sita.
Miaka 6.
Yeah.
Okay, sawa sawa. Ni kama vile ulikuwa umepotea kiukweli. Kwa kama miaka 6.
Nijipoteza mwenyewe tu, nimeamua. Wewe hujajua maisha ya kuamua.
Hata mimi pia kwenye game niliamua kujipoteza mwenyewe. Alafu baadaye nikaamua tena nirudi. So it's normal thing.
Kuna muda ilifika time nikawa na unakuwa kama unapoteza ile, unapiga watu wanakusha, unajua unapata ushauri, mtafutie labda director, labda skana una nani, unatia machupa, unajua zile, afu hamna kitu.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo ikabidi sasa utulize kichwa, ujue ni kwa nini unafeli wapi.
Okay. Sawa sawa. So umerudi na wimbo au umerudi na?
Nimerudi na wimbo kwa sababu ya kutokurudi na manyimbo mengi. Unajua mimi naweza nikatengeneza nyimbo moja, maana hata meneja wangu yeye anataka nitoe back to back, lakini mimi kwa nyimbo nazozitengenezaga kwa feeling zangu, unaweza ukatengeneza nyimbo ikakupa miaka 3 kuitafutia nyimbo ingine.
Okay.
Ndo nilivyo mimi. Kwa hiyo ninazo nyimbo nyingi, lakini sitakuahidi nitatoa nyimbo back to back.
Okay. All right.
Kwa hiyo inabidi nitoe kwanza wimbo, hebu niupe muda, maana yani nitawachanganya watu. Mimi natoaga nyimbo kubwa, sio zile nyimbo za back to back zile.
Okay.
Kimona hata hivyo si mbaya, lakini kutoa nyimbo back to back ni kutokuwa na idea.
Sawa sawa.
Mtu ukiwa na idea kubwa unaweza ukafanya hata nyimbo moja kwa mwaka mzima na ukala hela tu.
Okay. Okay.
Mfano mzuri Billnass. Hivi unajua Billnass anaweza akawa amerelease nyimbo 2 tu kwa mwaka huu. Sijui kama kuna zaidi ya hapo.
Okay.
Nyimbo zake. Si msanii ambaye yuko mainstream.
Yes.
Yeah, pia yeye ni mtu ambaye naweza nikawa namfuatilia, ndo style yani
Ya design. Kwa hiyo ni mtindo wa vitu, ni mtindo ambao unaupendelea.
Yeah, tengeneza kitu kikubwa.
Kwamba kitu kidogo kidogo lakini kitaishi muda mrefu.
Ehe, yani kikuingilia upate faida. Muziki unajua ni biashara. Unatoa nyimbo back to back tu ambazo unapigwa bila sababu, yani so mchongo, so issue.
Okay, sawa sawa. Bana Juru, asante sana kwa muda wako and God blessing you.
Yeah.
Na wimbo platform sasa hivi tunakupataje huko kwenye ngoma yako?
Juru. Naenda kama Juru. Juru IG Juru Jogolo, FB Juru Jogolo, YouTube Juru, yani everywhere. Unajua kuna link nitakuwa naweka kwenye bio ambayo siku hizi ukigusa unaenda pote.
Yeah.
Kwa hiyo yani inakuwa so issue.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Alright, asante sana kwa watu wote ambao mlikuwa mnatazama kupitia kwenye Lokoma Radio Online. Leo tulikuwa ni miongoni mwa vijana ambao walikuwa kwenye industry na walianza game kidogo kwenye umri mdogo. Let's say kwa wenzetu kwa Marekani labda tunazungumzia kina Bow Wow, the young Bow Wow ambao sasa hivi wanaendelea wanakuwa kwenye macho ya watu, kwenye kuanzia pate career yake ameanza akiwa kijana mdogo mpaka anakuwa ndo tumetolea mfano kama kina Young Dee, tumetolea mfano kama kina Dogo Janja, pamoja na kina Country Boy ambao sasa hivi pia wanafanya vizuri kwenye industry.
Yeah.
Mimi naitwa Aloy Sazia, Aloy Sazia, na asanteni sana kwa watu wote ambao mnaendelea kusubscribe for our YouTube channel kwa kwanza kupata exclusive za mastaa pamoja na watu wenye ushawishi kwenye game kwa hapa Tanzania. Mpaka tena next time, bye bye.